Jukumu ya kujenga mabarabara katika kontinenti letu la Afrika. Sisi tukasema yule ambaye ana ujuzi ya kuunganisha Waafrika ni ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wako kitu kimoja. Na sisi tuwasema na tumelaumu wale ambao wanasema ya kwamba handshake si ya ukweli. Tunawaambia wagojee, waone yale ambayo yatatendeka katika taifa letu la Kenya siku zijazo na miaka ambayo tunaanza mbele. Unaelewa? Na tumesema hii siasa ya taifa letu la Kenya ambaye kila saa ni mashindano, ambaye mashindano wengine wanaingia serikali, wengine wanabaki nje ya serikali, hatuyataki hayo mashindano ya aina hiyo. Tunataka mashindano ambayo itatuwezesha kuhakikisha kila jamii na kila Mkenya atakuwa akiona serikali ni yake na ako ndani yake. Tumeelewana wenzangu? Na hiyo ndio njia ya kuleta amani na kuleta maendeleo ya kudumu. Haya, mtatunga mkono. Haya, tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema tutatembea pamoja na tuende hii safari pamoja. Kwa hivyo vile wenzangu wamesema, safari ya leo bado ni kubwa. Tumeamua vile tuelewa ya kwamba tunataka kuanzisha safari sasa ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya ameweza kupata huduma ya afya pahali alipo. Na wakati tuliketi kama viongozi tukasema ya kwamba kaunti ya Kisumu ni moja ya pilot ambayo tutaanzisha, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba yale ambayo tutasoma Kisumu ndio tutasambaza katika kila kona ya Kenya. Kila mwananchi awe na kadi yake ya health insurance. Health insurance hiyo imwezeshe kuingia hospitali na kutibiwa pamoja na jamii yake bila malipo. Si namna hiyo? Na hivyo ndivyo tunataka kuelekea. Na ndipo pia tumeungana na ndugu yangu na tukasema kama kuna kitu kimoja ambacho tutatimiza pamoja ni kuhakikisha ya kwamba tunapigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya, na kuhakikisha ya kwamba wafisadi hawatatembea barabara zetu za Kenya, wao ni jela. Ni kweli? Na tumesema